Ya tukikaga hapa tunakuwa na stori nyingi sana. Kesho tutaalika baadhi ya wadau hapa chini ya mti tuweze kupiga wote stori kwa pamoja. Lakini leo kuna kitu kimoja wengi sana walikuwa na hoji, je, ninunue kiwanja chenye slope au ninunue kiwanja ambacho kipo tambarare? Kuna vitu viwili. Kama una kipato cha chini, zingatia hili swala. Yaani usije ukanunua tu kiwanja kwa sababu unaweza kukinunua, umeambiwa bei rahisi ukakinunua. Sikia, kujenga kwenye kiwanja cha slope ni gharama kubwa sana kwa mtu ambaye kipato chako ni cha chini. Utajikuta unajenga tu msingi peke yake ni tayari nyumba ushamaliza. Kwa kama una kipato chako cha chini au kipato kidogo, basi kwa ushauri wangu mzuri mimi nakushauri nunua kiwanja ambacho kiko tambarare na eneo ambalo unaweza ukajenga kwa urahisi. Ila kama unajua hapa nitamudu kujenga kwenye slope, basi nunua kwenye hicho kiwanja, lakini kaa ukijua eneo lenye slope gharama yake ya ujenzi kidogo inakuwa iko juu tofauti na eneo la tambarare. Hiyo ni tips nyingine nakupa pale ambapo unaenda kununua eneo, kitu gani cha kuzingatia na kitu gani cha kuangalia niweze kununua. Alafu pia kingine ambacho kinaweza kukufanya utoke mchezoni wakati wa kujenga, kama umenunua kiwanja ambacho hakifikiki kwa usafiri. Wewe ukiangalia eneo umenunua sawa, lakini material nitafikisha vipi? Hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Kwa sababu unaweza ukanunua eneo sawa, bei rahisi au bei ya kawaida kabisa, lakini je, nitajengaje? Kwa hiyo unajikuta gharama ya kupeleka material pale ni kubwa ukilinganisha na gharama ulionunua kiwanja. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapeleka tofali ni gharama. Tofali zinashushwa kilomita 1 ndio ziingizwe site watu wabebe kwa mkono. Hapo itabidi walipe watu tena, badala ya gari ingefika site ikakuletea material. Kokoto zinamwaga umbali mrefu ndio ziletwe site. Hiyo pia itakukosti sana kwa sababu hizo zote zitakuwa ni gharama ambazo zitakuwa zinakuja kwako. Japo unaweza kwa muda ule unaponunua usizione, lakini baadaye ukianza ujenzi ndipo utakapoziona hizo gharama zinakuja kwako. Sasa fikiria mpaka nyumba inakuja kuisha utatumia shilingi ngapi? Wakati hela kama ungeweza kuongeza kwenye eneo, ungenunua eneo ambalo liko sehemu nzuri, usafiri unafikika kiurahisi na watu pia wanaweza wakafika kiurahisi, mafundi wakafanya shughuli zote zikafanyika. Hilo nakushauri pia zingatia katika kununua kiwanja. Kuna tips nyingi sana za kununua kiwanja ili zikusaidie baadaye mbeleni kwa ajili ya kufanya saving. Kaa karibu na sisi, Maisha ni Nyumba, kwa ujenzi wa kisasa na ujenzi bora kwa kuzingatia misingi yote ya ujenzi. Basi kuwa karibu nasi, Maisha ni Nyumba. Tembelea peji zetu kwenye social media zote, kwenye Instagram, TikTok, sijui Snap, WhatsApp channel, na pia sasa hivi tumeshaongeza tuna channel yetu pia ya YouTube channel, pia unaweza ukatembelea. Kuna tips nyingi sana tunajitahidi kuziweka kila siku, yani tuzidi kujenga kwa kisasa zaidi.